Huku Germany nimenotice women with money ni wale wenye wameolewa na wazee, guka wazee. Those are the most peaceful women in Germany and wealth. I don't know why, but I have some few reason here, because when you get married to an older man, older man mtu ni ashakula raha, amejienjoy, eh? Amepepetana mpaka Mercedes imechoka. So ana prefer tu sasa kuolewa na kamtu kama Kamkenya, eh? Alafu tu wanakanga tu hapo, kazi ni barbecue nini na nini, eh? Vitu kama hizo. So unapatanga, unanicheki sasa vizuri, unapatanga mademu wako very peaceful in their marriage, hmm? Alafu ako na do because huyo mzee alisha tengeneza mahali akiwa young, hmm? Akajenga kanyumba kake pale. Sasa ako tu retirement, ni pesa yake tu anakula mus mus na bibi yake. Then bibi yake anaenda job, ana work, akisha work hiyo pesa ni yake. But ukiona mtu young, hey, my friend, utateseka because here in Germany they go 50-50. Nakwambia sijui wewe lipa nyumba, mimi nitalipa sijui nini, wewe fanya hivi na hivi. So unapatanga shida ya mtu young, unapatanga ako na baby mama, sijui ako na nini, kijana bado hajasettle akili, anakusumbua, anataka apende Anyango, apende Akinyi, apende Mkamerun, apende Mnigeria, anataka kuonja mzungu. So hiyo marriage haiwezi last because bado haja grow. But ukiona mtu mzee, mzee ashatulia, anataka tu mapenzi nini na nini, mpendane, eh? Hata hataki hata nini sex ama nini. Unapatanga wameoana but wapepetani hao watu juu hawana hiyo time. Mzee amechoka, mzee anataka tu medicine zake akule, aongeze maisha, ako na pressure, mwingine tumbo inauma, eh? Kitu kama hiyo. So unapatanga hao ndio wanaenjoy maisha huku Germany, but hao wengine vichwa ngumu sana. Au kawazee, ukitaka kupata guka wazee, if you're in Germany you can get them in rich people's clubs. Wako huko clubs huko mingi. Kwanza ukienda kule München, Cologne, unapatanga wako na clubs zao za watu wazee. So as a young woman you can go there, you get them. But if you're in Kenya, just go in Diani and buy your water in uitwangaje this biggest resorts, hizi zinakuanga hapo kwa beach. Naona kama dem kwa nini Diani ananunua kama maji, anakaa pale kwa counter, ana relax, anasiping tu mosmos akitegea hawa wazungu. So wazungu kuja na Kenya wako na njaa. Maybe mzungu huku Germany alikuwa ameoa akadivorce. So ako na njaa mingi sana juu ako dry spell. So akifika Kenya anataka ile aenjoy holiday yake, atulizwe akili na kademu kademu huko. So unapatanga wengi wako Diani. So unaweza pata huko wengi sana. Wewe usiogope, oa kama mzungu because you'll be peaceful than the young generation. The young generation is stress tupu. Sisi ni stress tupu, tutakusumbua bure akili. Sisi hatuwezi kula the same diet the same day. Tunakula nini saa hizi sukuma, kesho tunataka nyama, jioni tunataka burger, hiyo siku ingine tunataka nini? Nyama choma. So unapatanga sisi young tutakutesa akili than the older generation. So most women prefer the older one. Utapata wametulia tu mpaka siku hizi hawafichangi. Siku hizi unakuta demu amepost my love, guka mzee pale, guka ako na do, huyo demu ana enjoy than wewe mwenye umeolewa na mtu young. Alafu sasa kuna hao wengine they are very rich, so demu anataka kushow off but mzungu hataki. So unapatanga demu ameanza YouTube channel, ako na mzungu wake, but haonyeshangi mzungu wake. Akionyesha tu mzungu wake ni mkono, ni juu ako very old. Si ati mzungu hataki kuonekana kwa kamera, ako very old, so huyo demu anaogopa ile atakuwa misjudged nini na nini. No, waonyeshe. Hmm? Ni mzungu wako huyo, anakusaidia huku Europe, huku unaishi good life. So muonyeshe, usiogope kusema ati oh, my husband doesn't like cameras, my husband doesn't like this. No, you have an old man, a German man. So usiogope kuonyesha ni wako because you are doing good than these people with young men nini na nini. You are very much far ahead. Hiyo ni advice yangu nakwambia. Huyo mzee ni wako, ulimpenda akakutoa Kenya akakuleta huku, so be proud of him. Acha kusema sijui oh, he doesn't like cameras, sijui he's private. It's not private. Mtu private hawezi kuwa nini social media. Either mlimeet Tinder, mlimeet Facebook, mlimeet Instagram, mlimeet any social dating app. Mtu private hawakuangi hata nini Facebook, hawakuangi Instagram, hawakuangi anywhere.
Private people, they live their private life. Yetu ni home, nyumba, nini na nini. Alafu ana relax. And then sasa kuna hawa guka farmers. Yeah. Ukapata farmer mmoja, farmers wako na pesa tangoi. Farmers wako na pesa because hata ukitaka buy the best car in Germany, buy from a farmer. A farmer just ananunua gari expensive and then like Monday to Friday anashindanga tu kwa nini, kwa boma yake, ana relax, tuguka tu tunachunga mali yake, tunachunga nini, mashamba yake. The only time anatumia hiyo gari ni only weekend, akienda shopping anarudi. So if you want to buy the best car in Germany second hand, nunua kutoka kwa farmer, because hiyo gari hata kama iko 10 years, ametumia like only like 500 times in 10 years. Imagine. So unapatanga hao like kuzia gari naka another 20 years. Unaweza nunua gari second hand from na farmer, na hiyo gari ikuserve like 10 years and above, juu iko well maintained na kila kitu. So mnunue gari huko na wapate ma tips bado. So those are the best men to date in Germany, the older one. They are available everywhere. Nimwambia clubs, ni farmers, they go holiday once in a while. You should be on the trips. Go Greece, eh? You'll find them. Sa shida ya hawa wazee ni moja tu. They are very touchy touchy and then PDA, lazima akushike mkono mkiwa club, ushike mkono mkiwa shopping. So kama upendi kushikwa mkono, wachana na hawa wazee kabisa. But hawa wazee, they are the best. They will treat you nice. They'll provide for you everything. Eh? Yani atakupenda nini, roho yake moja, but ni wewe sasa ukuwe proud of him. Kama utakuwa proud of him, hey, hata nini watu wako watakufukuza kwa hiyo nyumba. Cause ni mzee, ako na watu wawili, asha divorce, ako 50 years, 60. So ni wewe tu mpende, mtulie, eh, anakupeleka everywhere. Most women in Germany, they do that. Not only Kenyan, but kuna Ugandans, Tanzanians, Nigerians, wako na wazee. So tukisema wazee haimaanishi ati ni only Kenyans women are dating them. No, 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 no. I see them kwa barabara, at the hospital, eh? Unadhani huyu demu anachunga huyo mzee like ile in Germany kuna job ile ya kuchunga watu wazee, you can take them shopping nini na nini. So the first times in Germany I used to think that maybe yeye anafanya job, so amepeleka mzee shopping nini na nini. Unaenda hapo unasikia, Mr and Mrs nani nani hapo kwenye kwa daktari sasa mnaitwa, nashangaa, dem mrembo na guka wake wanasimama wanaenda OC, kitu kama so. They are good, but PDA yenye utapitia na huyo guka lazima umshike mkono, akushika nini na nini, na huwezi toroka. Dunia imekuweka nini Germany, so usicheze na hawa watu. So most people nini wakipatanga paper wanachananga nao nini na hao wazee sasa wanakuwa Miss Independent, dem anaanza kutravel, leo ako Morocco, kesho ako Kenya, kesho ako Diani, eh? Ni hivyo sasa maisha. Hii ndio life in Germany. So if you want the best life in Germany, date the older generation. Senior citizen, they are very good. Hapo siwezi kudanganya. But the younger generation, ukubali kudate mwanaume ni Germany, but ujue mko watatu ama wanne. So chaguo ni lako, unataka kuwa peke yako ama unataka kuwa watatu ama wanne. Chaguo ni lako. Hmm? Hii ni Germany, survival for the fittest. So hiyo ndio ni the main reason naonanga huku people date older generation, but love is love. Usidanganywe na mtu ati oh, umeoa guka mzee, ni shauri yake. Wewe ni mdogo, acha mwingine wewe mzee. So guys, hiyo ndio niko naambia leo. So I'll see you on the next one. Kindly like, comment, share, subscribe, and I'll see you on the next one.